Mama anapambana na wageni, anapambana kusafiri nchi za nje. Ndio maana tunaona watalii wameongezeka kwa kipindi kama hicho, wanakuja wa kutosha.
Tunajisikia vizuri sana kwa sababu kazi ina pick up sasa hivi, kwa hiyo tuko vizuri na of course mambo ni mazuri kabisa. Kwa hivyo tena season ina pick sasa hivi, mambo ya mama haya, Royal Tour.
Eneo ni hifadhi ya taifa Tarangire, na zikiwa zimebaki siku chache tu kufika tarehe 1 Julai mwaka 2024, ambapo ndipo msimu rasmi wa utalii utaanza, lakini katika pande hizi mambo tayari ni bam bam.
Tumeanza kupokea wageni tangu ilipokuwa baada ya tarehe 15 mwezi wa 5. Kwa sasa hivi tumeweza kuzalisha kiasi cha bilioni 46.1 na makadirio yalikuwa ni kuzalisha kiasi cha bilioni 44.6. Kwa hiyo tumeshavuka malengo ya fedha ambazo tulipaswa kukusanya.
Pamoja nami nipo na baadhi ya wageni ambao tayari wapo katika eneo hili la hifadhi ya taifa Tarangire. Good morning, sir.
Good morning.
How are you?
Good, how are you?
Good. And you, good morning.
Good, good morning.
Are you couples?
Yes.
Eh?
Married.
Now, where are you from?
Virginia.
Virginia.
United States.
United States of America. What are your expectations now?
I hope to see some animals. Wild animals, no?
Like?
Lion.
Tiger.
Tiger, maybe elephant.
You're going to see many, many, many big elephants here.
It's just an experience of a lifetime. Yeah.
It's amazing, and the people are so nice and friendly.
Now send a very short message to your friends Russian to visit Tanzania in Russian.
Нам в Танзании очень нравится. Тут хорошо, тепло, замечательные люди. Сейчас поедем смотреть жирафов.
Lakini wakati yote haya yakiendelea, tayari maelekezo mahususi katika mkoa wa Arusha au jiji la Arusha yameshatolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda.
Nimeelekeza jeshi la polisi, hakuna gari la utalii linalotoka airport ya Kilimanjaro Airport au linalotoka Namanga kusimamishwa barabarani.
Hapa wageni malango yanayotumika kwa ajili ya kuingia Tarangire yako mawili. Lakini ukiingia pale eneo la uhasibu pia tumeweza kuongeza wahasibu waliokuwa ndani ya ofisi kuja kuongeza nguvu. Maana muda wa saa 4, saa 5 hapa ni kama peak hours za wageni wengi wanaoingia Tarangire. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba hawatumii muda mrefu kwenye malango ya kwetu, tunatumia malango mawili ya kuingia na wahasibu wako wanne wa kuwahudumia.
Of course, it's one of special life experience, and I would advise everyone who is in possibility to come and see. This is really, really worthy experience.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Tusiwacheleweshe wageni sana bana. Thank you very much.
Bye bye, thank you.
See you, see you.